Watu leo wanaishi maisha ya majuto sana kwa sababu hawakupata fursa kama hii ya kujifunza. Una heri ya wewe ambao unapata nafasi ya kujifunza somo kama hili ambalo ni msingi lenye kuamua mustakabali wa maisha yako. Mustakabali wa maisha yako hauamuliwi na pesa. Mustakabali wa maisha yako hauamuliwi na wazazi wazuri. Mustakabali wa maisha yako hauamuliwi na kitu chochote. Mustakabali wa maisha yako kinaamuliwa na ndoto na maono ulionayo wewe mwenyewe. Ina maana maono, maisha yako, mustakabali wa maisha yako upo katika mikono yako wewe mwenyewe. Nilipata kusikia mhubiri mmoja wa Injili, Reinhard Bonnke, akitoa mfano fulani ambao wanapenda kuutumia sana. Reinhard Bonnke alisema hivi kwamba kuna mzee mmoja alikuwa na hekima sana. Alikuwa na hekima, kila akiulizwa maswali yeye alikuwa anayajibu yale maswali. Alikuwa na mzee mwenye hekima sana. Sasa kijana mmoja akasema, leo nitamkamata huyu mzee mwenye hekima, kwa sababu kila akiulizwa swali yote yeye anajibu, nitamkamata sasa. Akamkamata panzi mdogo, akamshika kwenye mkono wake, akamwambia, wewe mzee mwenye hekima, nataka uniambie kitu. Je, hapa mkononi mwangu nimemkamata panzi. Huyu mtoto panzi niliyemkamata, nataka uniambie yuko hai au amekufa? Yule kijana akijua kwamba leo nimemkamata mtoto huyu mzee mwenye hekima, kwa sababu akisema amekufa nitamwachilia akiwa hai, akisema yuko hai nitamminya kwa ndani kwa ndani, atafia kwenye mkono. Kwa hiyo majibu yote atakayetoa huyu mzee ameshindwa. Leo nimemkamata huyu mzee. Baada ya hapo mzee akainama chini kutafakari. Sasa mzee, nataka uniambie, wewe ni mzee mwenye hekima, unayejibu maswali yote kwa hekima, niambie huyu panzi yuko hai au amekufa? Yuko hai au amekufa? Akisema tu kwamba amekufa, atamwachia, ataruka. Akisema yuko hai, ataminya. Yule mzee akatafakari, akamwambia hivi, uhai au usalama wa panzi aliyoko mkononi mwako uko kwenye mikono yako mwenyewe. Uhai wa panzi uko kwenye mikono yako wewe mwenyewe. Maana yake ukitaka awe hai atakuwa hai, ukitaka kwamba awe amekufa atakuwa amekufa. Yule kijana akasema, wewe mzee umenishinda kabisa. Mafanikio yako yako mikononi mwako mwenyewe. Kuna watu waliosoma shule za vipaji maalum, lakini leo wamepata division 0, hata digrii ya kwanza hawajapata. Mafanikio ya maisha